Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia neematani maghbunun fihima kathiru minan nas, hadithi iliyopokewa na Alimamu al-Bukhari pia. Watu wengi hawatambui neema mbili na hupunjwa na hupata hasara. Yani hii maghbun maana yake ni ununue kitu zaidi ya bei yake, ama uuze kitu kwa bei ambayo kwamba siyo yake upate hasara. Kitu cha shilingi 100 wewe uuze kwa shilingi 20. Kitu cha uzwa shilingi 50 wewe uenda ukauze kwa shilingi 150. Umepata ghabni katika bei yako, umepunjwa, umekoniwa. Hasa watu wengi hupata hasara katika hizi neema mbili. Mtume asema gani na gani? As-sihhatu wal faragh, afya na wakati, faragha. Mtu akiwa na free time na ana afya. Na mara nyingi kuna neema tatu hazikutani. Neema tatu mara nyingi hazikutani: afya na hii faragha na nguvu. Afya na faragha na nguvu. Yani mtu aweza na mali, afwan, mali na afya na faragha. Afya ndio itaingia nguvu ndani yake. Mtu mara nyingi akiwa ni kijana atakuwa anao time na anao afya. Aghlabu, si wote, lakini aghlabu anao wakati na anao afya, lakini yuenda mbio kutafuta mali, hana mali, asijakutana bado. Ataenda mbio, akipata mali itakuwa sasa ashakuwa nini? Dhaifu. Atakosa afya, atakuwa anao mali na nini na wakati,